Hivi utakuwa unayajua mapenzi vizuri wewe? Kwamba Waswahili wenyewe wanakuambia mapenzi ni kama kikohozi, hauwezi ukakificha asilani. Na ndivyo ambavyo imeweza kutokea kwa moja kati ya wanadada warembo sana, mimi naweza nikasema hivyo, kutokea nchini Tanzania, anafahamika kama Nana. Na hapa zamani kidogo, hapa nyuma tulikuwa tunadhani ama alikuwa akihisiwa anatoka kimapenzi na msanii kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide ambaye ni IBRAH. Na hata yeye mwenyewe pia alikanusha IBRAH na kusema kwamba ni mtu ambaye tu anafahamiana naye. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, na siko peke yangu katika kukuletea hii story ambayo inamhusu IBRAH pamoja na Nana. Nini ambacho unatakiwa kukifahamu ni kuhusiana na tattoo ambayo ameichora Nana na kuweza kuweka wazi kwamba ni tattoo ya IBRAH ambayo imechorwa kwenye upande wa shingo. Karibu sana, niko na Sarah Finjeri kwenye studio zetu hapa katika kuhakikisha tunakuletea hii story.
Wow, lakini pia usisahau nguvu kubwa na ya kutosha tunaitoa kwao Tecno Mobile Tanzania, ambao wao wana bidhaa nyingi sana kwa ajili yako wewe Mtanzania. So unachotakiwa kufanya ni kukaa karibu nao kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Tecno Mobile Tanzania. Wa follow kule, alafu utakuja kunishukuru baadaye. Lakini pia tuko na Lifeline Technology, hao ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Make sure una follow sasa hivi Instagram, wanafahamika kama lifeline_tz. Wako hapa kutupa taf ya kukuletea story kuhusiana na tattoo. What's up?
Sio mara ya kwanza, lakini pia siwezi nikashangaa sana kwa sababu sasa hivi watu wengi wamekuwa wakijaribu kuonyesha hisia zao na kuexpress feelings zao kupitia tattoo.
Ah, yeah? Is that real?
Unapokuwa mtu tu amepata mpenzi mpya, ili sasa kuwa show off watu kwamba bwana sisi tunapendana, wanatumia tattoo kama njia ambayo ya kuonyesha watu kwamba yeah.
Mahusiano yao. Kwani wale ni wapenzi?
Sasa sijaelewa, unajua siku zote mapenzi huwa hayafichiki. Hapa naweza nikazungumzia pengine sio mapenzi ya kusema kwamba wapo kwenye mahusiano, lakini pia hata yale mapenzi tu ya kwamba mimi namuelewa mtu fulani na nini na nini.
Kwa sababu Nana ni video vixen alafu IBRAH ni msanii. Kwa hivyo Nana ni shabiki wa IBRAH na IBRAH ni shabiki wa Nana.
Yeah.
I'm just saying.
Inawezekana ikawa hivyo. Lakini Nana ameposti picha, lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka story jinsi ambavyo alikuwa akichora tattoo.
Insta story.
Yeah, Insta story aliweka video ambayo alikuwa anachora tattoo ambayo kama unavyoiona kwenye picha hapo imeandikwa Nana and then ika cross kama vi lines fulani, alafu mbele yake imeandikwa IBRAH.
Acha bana. Mambo hayo. Wewe unaye wa kukuchora tattoo. Mi bana, mi siamini sana kama mapenzi unaweza kuya express kupitia tattoo. Unajua mapenzi siku zote ni caring. As you know, sharing is caring pia. Kwa hivyo vile anavyoshare na wewe vitu vyake, vile anavyokukea wewe, hayo ndo mapenzi bandugu. Hii ya kuchora na tattoo hii sijui, lakini kwa sababu sijawahi kuchora tattoo ami. Kwa hiyo sijui, au wewe unayetazama sasa hivi Rick Media unaweza ukawa na experience tofauti na nilionayo mimi, lakini kwa upande wangu na ninavyofahamu ni kwamba kuchora tattoo sio kwamba ndo njia pekee ya kuonyesha kwamba unampenda mtu.
Oh yeah. Unajua nini Sara, mimi niliwahi kumuuliza moja kati ya rafiki zangu.
Na nilijua umewahi kuchora.
No, no, no.
Woo!
Niliwahi kumuuliza moja kati ya rafiki yangu ambaye yeye pia ana tattoo ya mpenzi wake, yani jina la mpenzi wake ni wa kiume.
Ana tattoo yake. Rafiki yako wa kike wa kiume? Okay.
Kwamba wao wamechora majina yao, na nilimuuliza kwa nini alifanya hivyo.
That dude is real.
Moja kati ya reason ambayo aliitoa ni kwamba tattoo ni maumivu. Unajua unapochora tattoo ina maumivu, inauma.
Inauma, nasikia hivyo.
Ya, kwa hivyo yeye anaamini kabisa kwamba kupitia ile tattoo ambayo wameichora itakuwa ni ngumu pia hata wao kuachana, kwa sababu kila akifikiria wakati nachora ile jina la huyu mtu na nini na nini. Kwa hivyo hata kuifuta inakuwa ngumu kwa sababu alipitia maumivu.
Kuifuta?
Kuifuta pia ni maumivu kwa sababu
Ye kuweza, maana bongo kidogo shida.
Bongo nadhani teknolojia hii ya kufuta tattoo sio kubwa kihivyo, na kama kuna watu ambao wanafuta basi ni kwa maeneo machache sana, na gharama pengine ikawa ni kubwa kwa vile ambavyo
So kubwa sana. Aya. Sio pengine ni kubwa buda.
tofauti na kuchora. Ikawa kuchora ni rahisi, kufuta ikawa ni ngumu. Kwa hivyo wao wanaamini kuexpress feelings zao kupitia tattoo ni njia nzuri kwa upande wao, kwa sababu yeah.
Sema nini Ami? Twende mbele turudi nyuma. Amirado anapendeza kuchora tattoo. Angalia karangi kake. Keupe fulani na kata tu ina ukijani fulani hivi.
Unanitengeneza
Tena chora ya shavu mtu wangu. Sema ukisema kufuta tattoo inaweza ikawa I mean, kuachana na mtu kwa sababu ana tattoo yako inaweza ikawa tabu. Unaweza nikakuuliza kwani Nua ana tattoo ya shishi? I'm just saying.
Oh yeah? Mimi nimekupa reason ambayo nilipewa na huyu rafiki yangu ambaye alichora hiyo tattoo. Kwa hivyo kwa upande wa hao ambao wanaachana kwa mpaka sasa hivi nisiwe muongo, mimi nawafahamu ni kama miaka 3 hivyo.
Okay. Wamedumu muda gani? 3.
Yeah, lakini sijui sasa nyuma ya wanasoma chuo.
Wanasoma chuo?
No, watu wana maisha yao, unasema wanasoma chuo vipi?
Sasa nauliza kwa sababu mapenzi ya chuo si unajua?
Yeah.
Nikajua wako chuo labda ndio mwaka wa 3.
Hapana, mimi nawafahamu wana miaka 3, lakini sikuwahi kuuliza huko nyuma labda wana miaka mingapi na mahusiano yao, lakini nawafahamu wana miaka 3 tu.
Inaweza ikafutwa muda wote. Yeah. We hujawahi kufikiria hata akili kucheza kidogo kwamba nichore tattoo, hata kama sio ya mpenzi.
Labda nianze kukuuliza wewe.
Hata kama sio ya mpenzi, mimi naogopa. Mi I can't. Ila napenda nikiona mtu amechora tattoo, wanapendezaga of course.
Oh yeah?
Sijui madhara yake. Na sikiaga sikiaga, lakini sina uhakika sana kwa sababu siko sana na experience na tattoo, lakini huwa napenda nikiona dude amekaa na tattoo zake au mwanamke fulani kama Cardi B upaja pale kauweka tattoo, au Gigy Money au Amber Lulu na wengine wengine wote waliochora tattoo, naonaga kama zinawapendeza. Naona hivyo mimi machoni.
Unajua kupitia Rick Media tuliwahi kufanya interview na IBRAAH, nakumbuka ilikuwa Mtwara kwenye show yao ambao walienda kufanya kule. IBRAAH alipinga kabisa na akakataa kusema kwamba wapo kwenye mahusiano, bali NANAH ni mtu ambaye wewe wanafahamiana tu na ni mtu ambaye pia amekuwa akimsupport kwenye kazi zake.
Yeah.
Kama tunavyoona kuna baadhi ya videos ambazo NANAH anacheza ngoma za IBRAAH na nini. Sasa hapa sasa hivi mimi naanza kupata wasiwasi kwamba ni kweli tu ni shabiki yake na ni mtu ambaye anamsupport ama kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu yeye kama alimkataa na interviews zinaishi, nadhani tunaweza hata sisi wenyewe tukaamua tukairudia tena tukaiposti, watu wa Rick Media ambao wanafuatilia wakaweza kuiona hii interview ambayo tulifanya naye kule Mtwara, na alikana kabisa kwamba hana mahusiano yoyote na NANAH.
Oh, yeah. Nakumbuka kuna video vixen aliwahi kuolewa pale nyuma kidogo. Sisemi ni NANAH, ila kuna kakumbukumbu kananijia. Lakini pia NANAH unajua na mtoto na mwanaume mwingine kabisa.
Oh yeah?
Sasa sijui aliachana na yule mwanaume wake wa kwanza au imekuwaje, yupo naye bado au anajiiba, sijui. Mi
Kama anajiba mpaka anachora tattoo ambayo inaonekana anajiba vipi tena?
yani hii inanipa shida ya kuielewa.
Itakuwa ni matatizo, lakini pengine isiwe tatizo kwa upande wao kwa sababu labda hawajaamua kuweka wazi mahusiano yao, lakini pia wameamua tu kuweka hivyo. Sasa kama NANAH ameamua hadi kuchora tattoo, tusubiri na inabidi tumtafute IBRAAH mwenyewe pia naye aweze kuongea kuhusiana na hiki hapa ambacho kimetokea siku ya leo.
It is what it is, baby boy.
Tumeona post ya picha ambayo ameiweka mrembo NANAH ambaye ni muda mrefu tumekuwa tukijaribu kutafuta namna ya kuelezea wao wenyewe kwamba wapo kwenye mahusiano na IBRAAH ama la, na hawakuweka wazi. Karibu sana, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media. Lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media TZ ili kuendelea kupata taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya feel fresh tamu kabisa. OG bana, mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado, nilikuwa na Sarafin Jerry, lakini pia behind the camera ni Baddest Mo, director mkali sana, mimi namuitaga hivyo, ndugu yangu wa damu, mtoto Uncle Binam, akihakikisha hizi mambo zinaenda sawa.